Tabora, karibu Toronto.
Katika kuhakikisha mauaji ya vikongwe, watu wenye ualbino na watoto wachanga yanakomeshwa mkoani Tabora, waganga wa tiba asili mkoani hapa wameazimia kushirikiana na jeshi la polisi kuwasaka waganga wanaopiga ramli chonganishi. Kauli hii imetolewa na Moshi Kisamfu, Musa Munzali na Jumanne Mpanda ambao ni viongozi wa chama cha waganga wa tiba asili mkoani Tabora mara baada ya kikao cha pamoja na jeshi la polisi cha siku 4.
Mkakati wetu sisi waganga tutashirikiana na jeshi la polisi ili kuwatafuta wale wanaotumia ramli chonganishi.
Hususa wilaya yangu hii ya Uyui, wengi wako mapolini na hawana semina, hususa Wasukuma ni wengi sana waganga, na waganga wote wanastahili wawe na vitabu vya kupokelea wagonjwa vya chama.
Waganga kabla ya kupata leseni ya serikali wapitie ndani ya umoja wa waganga kuthibitishwa. Hii itaondoa waganga wasiokuwa sahihi na wapigaji wa ramli chonganishi. Hii ndio mikakati ya umoja wa waganga mkoa wa Tabora.
Habibu Ndutu ni mtemi wa waganga na katibu mwenezi wa umoja huo Mwantumu Bushiri, nao wanaeleza sababu na ushauri.
Na hii ramli chonganishi inatokana na hali ya kuwa wakati mwingine ni katika tamaa tu za kutaka kuonekana yeye anaona sana ramli labda, au anajua sana mambo ya ramli, ya kumfanya ili apate pesa kutoka kwa mteja amwamini zaidi, wakati kumbe si kweli.
Ombi langu kwa serikali ichukue hatua ya kupitia waganga wote. Akikutwa mganga ana cheti cha serikali tu, hana kitambulisho cha umoja wa waganga, basi huyo sio mtu mzuri. Hatua kali zichukuliwe kwake.
Naye kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Richard Abwao anawataka waganga wa tiba asili kukemea wenzao wanaochafua sifa ya tiba hiyo kwa kuwadanganya wananchi kwa masilahi yao binafsi.
Tukemee wale wanaofanya haya, kwamba haya mambo yasifanyike, kwa sababu tukihitaji kitu chochote ambacho kinahusiana na mwili wa binadamu, maanake tunamtuma mtu akatafute wahalifu wa kwenda kufanya matendo haya. Kwa hiyo naamini kwamba kwa tiba ambazo tunazifanya zinahitaji vitu vingine, lakini sio viungo vya binadamu. Mimi naamini. Kwa hiyo wale ambao wanatuchafua kwenye mlengo huo, naomba kwenye maazimio ambayo tutakuwa nayo kwenye kikao chetu cha siku 4 tuhakikishe kwamba tunakwenda kuyakemea, na kupitia kwenye umoja wetu tuhakikishe kwamba mambo haya yanakwenda kuwa hayafanyiki tena.
Habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani ya kanda ya magharibi. Sasa Supersonic Tabora Rest House na Supersonic Villa Apartment inakuletea huduma bora za malazi na chakula kupitia Super Villa Apartment yenye vyumba bora na vya kisasa vyenye huduma zote zinazokwenda na wakati. Ukiwa mahali hapa utapata huduma za watoto kupitia Super Baby maalum kwa ajili ya michezo ya watoto kama vile kubembea, kuogelea pamoja na vinywaji baridi. Unapokuwa kwenye eneo hili tunakuhakikishia usalama wako na mali zako kwa saa 24. Ukiwa nasi utasafiri kwa raha mustarehe kupitia mabasi yetu ya Supersonic Safari kila siku kwa safari ya Tabora Kahama, Kahama Tabora. Kwa mahitaji ya nyumba, vyumba pamoja na Super Bed, tupo Uzunguni manispaa ya Tabora karibu na Malolo Hospitali. Wasiliana nasi kwa simu namba 0784444344 au 0754202003 au 0622212212. Wote mnakaribishwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.